بسم الله الرحمن.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo naleta mada inasema faida ya surati Ikhlas. Faida ya surati Ikhlas ni baadhi tu ya faida ya sura hii ambazo kulingana na muda wa kipindi ambazo Allah atatuwezesha kuzisema. Surati Ikhlas ni sura ambayo kwa mtazamo ni fupi sana, si ndio? Lakini ina faida nyingi sana. Leo nitazungumza matumizi yake, sawa? Fadhila zake hatujazisoma, lakini kwa idhini ya Allah pia tutazisoma, sababu Qur'ani ni kitabu ambacho amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Allah subhanahu wa ta'ala, pia kakisema ni kitabu chenye baraka, sawa? Kitabu na anzalnahu ilaika mubaraku liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Maneno ya Allah kwamba kitabu hichi ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni kitabu chenye baraka, sawa? Yaani Qur'ani ni kitabu chenye baraka, hata ukiwa nacho ndani tu, yaani kuwemo ndani mwako tu kina baraka, ndani nyumba inakuwa na baraka. Takbir. Lakini yale maneno yaliyomo sasa yana faida nyingi sana sana sana. Sasa leo nipenda nifundishe baadhi ya faida ya surati Ikhlas. Nambari moja, faida mojawapo au matumizi yake, ukitaka kukingwa na shirki, ukitaka kukingwa na shirki, soma Ikhlasi moja kabla ya kulala, pia na Suratul Kafirun. Wengine wamesema hivyo wanachuoni, kwa mujibu wanachuoni maneno haya, sawa? So, yani usome Ikhlasi moja alafu usome Suratul Kafiruna moja kabla ya kulala. Ukidumu na tabia hiyo, Allah atakukinga na shirki, bimaana hutokuwa mshirikina. Hata kukiwa na jambo ambalo linaweza likapelekea ukamshirikisha Allah, Allah atakukumbusha tukurudisha kwenye mstari, kwa sababu ya kusoma surati Ikhlasi kila siku kabla ya kulala. Ukisoma moja utapata faida hiyo, ukisoma Kafiruna utapata faida hiyo, utakingwa na ushirikina. Namba mbili, ukitaka kukidhiwa haja, soma Ikhlas siku ya Jumapili wakati wa jua linachomoza mara 10. Utakuwa miongoni. Ukitaka kukidhiwa haja, narudia, soma mara 10. Soma Ikhlas kila siku ya Jumapili wakati wa jua linachomoza mara 10. Na faida nyingine ya pili, utakuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanajibiwa dua zao. Bimaana Allah atakuweka miongoni mwa watu ambao dua zao zinajibiwa. Kila ikifika Jumapili asubuhi ile kabla jua halijachomoza, soma Ikhlasi 10. Unaliona kabisa jua hilo sasa linakwenda kuchomoza, soma Ikhlasi 10. Allah atakuweka miongoni mwa watu ambao wakisoma dua, wakiomba dua zao anazijibu. Ni vitu muhimu kabisa hivyo, Uislamu tumeipuuza. Namba tatu anasema kuomba kufutiwa madhambi. Ukitaka kuomba kufutiwa madhambi, uisome Ikhlasi mara 51 kwa siku. Mara 51 kwa siku, Allah atakufutia madhambi, sawa? Lakini Hii dua ifuatane na matendo yako, sawa? Usije ukasema sasa mimi sintakuwa nasoma tu sura Ikhlas 51 basi, lakini matendo yako bado ni ya hovyo, bado ibada zingine ufanye. Sasa usibweteka na hii kwamba imamu alisema ukisoma sura Ikhlas 51 unafutiwa dhambi, basi ukakaa tu, hata kusali sasa usali, hata dhikri ufanye, hata ibadati zingine ufanye, wewe utakuwa unasoma Ikhlas 51. Hapana, unafanya matendo mengine yote mema, alafu unasoma 51 kwa siku, utakuwa miongoni mwa wenye kufutiwa madhambi. Namba 4, ukitaka kuomba kukingwa na moto wa Jahannam, soma mara 100 kila siku. Yaani kila siku unasoma hii mara 100 Surat Ikhlas ambayo inasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mara 100 Allah atakukinga na moto wa Jahannam. Kwa maana kwamba ukiwa unasoma mara 51 Allah atakufutia madhambi, alafu ukasoma mara 100 Allah atakukinga na moto wa Jahannam. Kwa maana unapata faida ya kusamehewa madhambi na unapata faida pia ya kukingwa na moto wa Jahannam. Mara 100 tu, wala haina kazi. Wala haina kazi. Tayari? Anasema ukisoma ndani ya raka mbili mara 50, raka nyingine 50, hii ni bora zaidi. Yaani unaweza ukaisoma kwa kila raka, ukasali raka mbili, kwa kila raka moja ukasoma 50, ukasoma 50. Hii ni bora zaidi. Bi maana unakingwa na moto. Hii zinakuwa 100, si ndio? Lakini umeisomea ndani ya sala, ndani ya raka moja umesoma 50, raka nyingine ukasoma 50, zikawa 100. Hii ni bora zaidi. Sawa? Namba 5, anayeisoma mara kwa mara, yani mara nyingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsalimisha na adhabu ya kaburi, na pia atampa neno la shahada wakati wa kufa. Pia Allah atampitisha katika siratul mustaqima kwa wepesi. Yaani unapata faida tatu ukiwa na tabia ya kuisoma mara nyingi nyingi Surati Ikhlas mara nyingi nyingi, Allah atakusalimisha na adhabu ya kaburi. Sisi Waislamu tunaamini kuna adhabu ya kaburi, si ndio? Ukiwa mtu akusoma Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad, mara nyingi nyingi kwa siku, mara nyingi nyingi, Allah atakuepusha na adhabu za kaburi, na Allah atakuwezesha kuitamka shahada wakati unaondoka. Na Mtume sasa anasema ambaye neno lake la mwisho ni shahada, dakhala aljanna, si ndio? Anaingia peponi. Kwa hiyo kulipata hilo neno walipata wachache, lakini ukidumu na vitu kama hivi Surati Ikhlasi kuisoma mara kwa mara, wallahi ladhimu kuitamka shahada wala upati shida katika mazingira yoyote ambayo malakul mauti atakuja kuitoa roho yako. Katika mazingira yoyote lazima utaitamka shahada kwa sababu ya kuisoma Surati Ikhlas mara kwa mara. Umeelewana? Pia kupita katika siratul mustaqim. Si mnajua kuna njia nyembamba eh? Hiyo njia nyembamba hawapiti watu ovyo ovyo. Paka hudumu na mambo kama haya. Wakati wengine watashindwa kupita, wewe utapita tu. Namba 6, atakayeisoma mara 100 na zaidi kwa siku, Mwenyezi Mungu atamtengenezea kizazi chake kuwa kizuri. Atakayesoma mara 100 na zaidi kwa siku, yaani umesoma 100 lakini kwa nia hiyo kwamba Allah akutengenezee kizazi chako, au ukawa unasoma tu Allah atakutengenezea kizazi chako. Tena hapa ndio pa kuzingatia kabisa. Leo watoto wametushinda, si ndio? Kuna watu wanatumia nguvu sana katika malezi, anaona fimbo zake ndio zitawanyosha watoto.
Umekwama sana. Wewe ambaye huna muda wa kuombea wanao, eti kwamba unatumia ukali sana ndio utakusaidia, una hasara sana, utafeli kabisa. Dawa ya watoto ni kuwaombea dua. Usihangaike nao sana katika mambo ambayo pengine wanakosea kosea. Wazazi wengi anatumia tu nguvu yake. Mimi ni mkali bana, huyu jamaa babao ni mkali bana, eh? Hapana, watoto wanataka kuombewa dua. Ukasoma Ikhlasi mara 100 na zaidi kila siku, Allah atakutengenezea kizazi chako kitakuwa kizuri kabisa. Na hii ni mujarabu, sawa? Hii ni mujarabu. Si nikisema mujarabu mnanipata? Naelewa? Kwa hiyo kitu kama hichi ni kitu ambacho lazima tudumu nacho sana. Kusoma sura Ikhlas mara 100 na zaidi kwa siku, Allah atakutengenezea kizazi chako. Namba 7, ukiisoma mara 100 na ukakariri jina la Allah, jina la Allahu, ukakariri jina la Allah ya Samadu mara 7, Allah atajalia kipato chako kuwa cha halali na mtu huyo Allah atamnusuru na njaa katika familia yake. Njaa. Yaani unasoma kulu Allahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, sawa? Unaisoma mara 100, lakini kila ukifika mwisho unakariri maneno haya mara 7, jina la Allah ya Samadu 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 mara 7. Ukimaliza unaanza nyingine, kulu Allahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ya Samadu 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 mara 7. Ukimaliza unasoma nyingine, kul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ya Samadu ya Samadu ya Samadu ya Samadu ya Samadu ya Samadu ya Samadu. Allah atajalia riziki yako itakuwa ya halali. Kuna watu tunaishi riziki za haramu, si ndio? Na tumeona ndio maisha. Lakini ukadumu tuna kusoma ikhlasu hii mara 100, lakini kila unapofika mwisho unasoma ya Samadu, yani unamtaja jina, unataja jina la Allah ya Samadu, bimaana Allah ndio mtegemewa wa kila kitu. Kila kitu kimemtegemea yeye. Kwa hiyo ukaisoma hiyo ya Samadu kwa nia kwamba Allah ndio mtegemewa wa kila kitu, na mimi nimekutegemea wewe Allah kwa jambo lolote, kwa jambo lolote. Ukakariri hapo ya Samadu mara 7, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kipato chako kitakuwa cha halali. Utaona tu umeachana na ile kazi ya nani, au amekufukuza kazi hiyo ulikuwa unasimamia ya haramu haramu, utaona umeita kwenye kazi nyingine ya halali. Mara nyingi mkifukuzwa kazi huwa mnalaumu laumu sana, eh? Allah anaweza kukutoa kule akakuweka kwingine, lakini ukidumu na kusoma Ikhlasi mara 100, alafu kila ukifika 7, ukimaliza hiyo soma kul wallahu ahad moja, ukimaliza moja unasoma ya Samadu mara ngapi? Mara 7 mpaka zifike 100. Rahisi tu. Ukidumu na vitu kama hivyo, wallahi ladhimu utakuwa umepata kipato chako kitakuwa cha halali na njaa. Anasema hapa kwamba hata njaa nyumbani itakuwa imeondoka kwa kazi yako hiyo utakuwa ukifanya halali. Kazi hiyo ndogo ndogo hiyo, sawa? Unalima sijui barua, sijui unafanyaje? Mimi huwa mimi nauza, yani vile vidogo vidogo utakavyokuwa unauza, Allah anabarikia hiyo kazi hiyo hiyo ndogo ndogo, njaa haitokuwepo. Siku na watu wana kazi ndogo ndogo, lakini kila siku lazima anaingiza hela ya kula, si ndio? Na ameridhika nayo, eh. Lakini ukidumu sasa na hii, inakuwa riziki inakuwa nyepesi zaidi. Njaa nyumbani inakuwa haipo kabisa. Watu wengi mnatumia nguvu zenu, mnaona akili zenu ndio zinafanya mnakula, eh? Hiyo ni ziada tu. Allah ndiye anakupa riziki. Kwa hiyo Allah anapenda aombwe. Sawa? Ehe. Na nimeleta hii sura Ikhlas kwa sababu siku moja nilikuwa kule huko nikazungumzia faida ya, ilikuwa sura gani ile? Azilzala, alafu mkaniomba nyinyi wenyewe, sasa sura Ikhlas faida zake ni zipi? Ndio nimeona niilete hii, sawa? Kwa hiyo andika, zipo nyingi lakini leo utatosheka na hizi.
Namba 8 anasema mtu ambaye ni mkulima anataka kwenda kupanda mbegu, sawa? Wewe ni mkulima unataka kwenda kupanda mbegu zako, na hii ni mjarabu. Asome surati Ikhlasi 100. Somea mbegu surati Ikhlasi mara 100. Kila baada ya moja ukariri jina la Allah ya Samadu mara 135. Umepata? Umenipata? Usome surati Ikhlasi mara 100. Kila ukimaliza hiyo moja ukariri jina la Allah ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu mara 135. Ni kisomo kikubwa kidogo, unaweza ukakaa hata ndani ya takriban masaa mawili matatu. Hapo sasa simu umeweka pembeni, sawa? Wanawake wenye marangi rangi, unatoa marangi kwenye kucha zako, yani unahakikisha unakuwa safi kabisa. Unatenga muda, unachukua mbegu. Unaweza usichukue mbegu yote, ukachukua sehemu ya mbegu yako, ukachukua sehemu ya mbegu yako ukaanza kuisomea kul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu mara 135. Ukimaliza unasoma ikhlasi nyingine, kul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu mara 135. Hiyo mbegu ukaisomea dua hiyo, ni dua kubwa, ni dua ambayo wala hakuna uvivu. Yaani basi tu Waislamu wamekuwa wavivu. Lakini wewe uko pale kwanza unasoma maneno ya Allah. Umeyasoma maneno ya Allah kwa wingi. Sura ya Ikhlas ni sura yenye kumpwekesha Allah, sawa, kwamba Mungu ni ahad, ni mmoja, ana mshirika. Umepata faida ya kuyasema maneno hayo mara nyingi, sawa? Alafu umepata faida ya kutaja jina la Allah ya Samadu, kwamba wewe ndio mwenye mtegemeo wa kila kiumbe mara nyingi. Kwa hiyo unapata faida ya mbegu yako hiyo, mbegu zako hizo wewe ukipanda utakuja unambie. Hiyo ni mujarabu. Qur'ani ni maneno ya ajabu. Kuna mtu mmoja mimi nilimsomea surati Yasin. Oh, sasa wao tumia udongo ule kwa ajili ya kuhifadhi lile shamba. Shari ziko nyingi kwenye mashamba. Unakuwa na jirani yako mjanja mjanja, mara nyingi hawataki wengine wapate, anakuharibia shamba lako, yeye anapata. Wote mmelimia pamoja, mbegu mmepanda pamoja, lakini yeye amepata sana, wewe umekosa. Mvua imekuja kwa wakati, wote mmetunza maji vizuri, lakini yeye kapata mpunga mwingi, wewe umekosa. Kwa nini? Ni kupuuza vitu kama hivi. Kwa hiyo soma surati Ikhlas mara 100, kila ukimaliza moja ya Samadu ya Samadu, hiyo somea mbegu, panda mbegu hiyo, utashangaa hakuna mchawi atachezea shamba lako. Kwanza bado mazao yake, yaani unaweza ukaalika wanadarasa kwenda kukusaidia kuvuna, na utaona kila mtu atataka mbegu yako, nipeko mbegu hiyo, nipeko mbegu hiyo. Ni wewe mwenyewe khiari yako umpe au usimpe. Kwa hiyo unaweza ukasomea kiasi ile kiasi ukachanganya na mbegu zingine. Haya mambo lazima tuwafundishe, lazima tuwafundishe mambo haya. Nyinyi wenyewe tu mnapuuza. Hii ni Qur'ani bwana. Umesoma sura ya Ikhlas, umesomea mbegu, alafu sijui mtu anakuja kuchezea shamba. Thubutu. Hakuna mtu kuja kuanga kwenye shamba hilo, hamna. Bado mazao yake utashangaa. Na ukitiania ndege wasiingie shambani utashangaa. Yaani ndege wanaweza wakaingia wasile. Takbir. Wamo awali. Basi tu basi ndio hivyo. Kwenye miti hamna wajenzi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuyatumia maneno haya. Sura Ikhlas, kuna mtu haijui sura Ikhlas hapa? Eti kama wamo labda aliyesilimu jana mko wangu huyo. Naye najua yuko makini ataijua tu. Sawa? Kul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ya samadu, ya samadu, ya samadu. Tenga muda. Mwalimu, tenga muda, funga simu yako, weka mbali. Au weka silent, tunza mbali, utakuta misko huko. Sio unaongea unasoma dua hapa na simu imeingia, halo halo, Baadaye bado niko kwenye dua. Hata anakuita Mama Salum hamna ugeuka. Hey, tenga muda, tenga chumba maalum. Mwambie mke wangu ndani ya masaa 3 haya niko nazungumza na Allah juu ya jambo langu. Hey, kamilisha shida zote, matumizi yote acha hapo. Akija mgeni mwambie tu na dharura. Dua iwe inataka hivyo. Wengi tunaferi kwenye dua kwa sababu mambo mengi. Wewe bado uko kwenye dua, mara mama anataka hichi, mara hichi, mara hichi, umeacha dua, umefanya mambo yako. Hapana. Tuwe serious na mambo hayo. Tuseme inshallah. Soma sura Ikhlas, alafu kila unapomaliza moja, soma ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu mara 135. Sawa? Na hii bana ni kwa shida yoyote. Nadhani nimalize kabisa. Si ndio? Kuna mtu unafanya naye kazi, basi pesa yote katalia. Hataki kukulipa makusudi. Kaa mwambie, soma maneno haya. Kila ukifika, ukimaliza hiyo sura Ikhlas moja, ukamaliza ya Samadu mara 135, mwambie Mungu shida yako juu ya mtu fulani. Ana pesa yangu. Sawa? Hiyo ni mjarabu pia. Juzi tu mimi imenitokea, mara nyingi sipendi kusema, lakini nikisema kidogo inawajenga pia na nyinyi, si ndio? Zoeni mambo haya. Mtu mmoja tumefanya kazi ya tofali hapo, kafyatua tofali kazi yangu na kazi za kufyatua tofali kwenye mataasisi haya hapo Bunera hapo. Kamaliza kijana, kamaliza kalipo hela yote afu kanyamaza. Simu yangu hapokei. Inna lillahi. Unamuelewaje mtu wa hivyo? Afu kiuliza kule ofisini anasema tushamaliza naye. Sasa naona nahangaika naye wa nini? Mimi na Allah maneno yapo. Nimekaa hapa nimemaliza salata asubuhi, funga kila kitu nikasoma hii. Masaa 3 nilikaa hapo. Ile namaliza tu ananiandikia SMS mwenyewe. Alikuwa haandiki hata SMS, hataki kujibu SMS zangu ajibu, hamna. Nimeenda nyumbani kwake amejificha. Inna lillahi. Anamwambia mke wake mimi mwambie sipo. Lakini nimekaa hapo nimemwambia Allah, nimemtaja Allah. Nimesoma sura ya Ikhlas, nikimaliza moja ya Samadu ya Samadu mara 135 namwambia Mungu. Nikifika mwisho namwambia Mungu juu ya huyo mtu. Ile namaliza tu yeye mwenyewe ananijibu, shehe, samahani hivi na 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 hivi. Oh, shehe hivi na hivi, mengine siwezi kusema. Sawa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Allah ukiwa na ikhlasi, kwa sababu yenyewe ni sura ya ikhlasi, alafu nao una ikhlasi, bi maana umemtakasia Allah, yani umemtakasa Allah, umejitakasa wewe mwenyewe, alafu umemtakasa Allah juu ya uchafu wa aina yoyote, kwamba Allah hana uchafu wa aina yoyote. Kwa sura ya Ikhlas hii, ya Rabbi naomba nifanyie jambo hili. Allah anafanya. Tuache tu uvivu, tuseme inshallah. Ingine nimalizie, nadhani anasema kama mtu ana shida ya kukidhiwa haja au binti umempenda, wale vijana ambao hawajaoa, au kijana umempenda, si ndio? Au una shida yoyote kwa mtu yeyote, soma mara 1000 sura Ikhlas. Kila ukifika 100 tia nia yako. Tia nia yako hiyo. Sawa? Ukifika 100 mwambie Mungu nia yako hiyo, sawa? Ya shida yako hiyo. Alafu na usome hivyo kwa siku 7. Unasoma mara 1000. Unahesabu kulu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, moja hiyo. Unasoma nyingine, unasoma nyingine, unasoma nyingine, ukimaliza ukifika 100 mwambie Mungu shida yako. Sawa? Shida ya aina hapa ni shida ya aina yoyote. Una mwana binti unataka kuoa anasumbua sumbua, si ndio? Hii leo amekubali, leo amekataa, hivi na hivi. Piga hiyo, ukifika 100 mwambie Allah. Nyinyi wanaume, wanawake, wanaume hawajatulia, piga hiyo, mpige hizo. Unatafuta waganga. Piga, mpige hizo, utashangaa. Lazima Allah amtulize. Takbir. We binti pia kuna kijana anakuvutia kwa tabia, unaona ni mtu wa ibada, ni mzuri, moyo wako umempenda, piga hiyo 1000, soma Ikhlas mara 1000. Kila ukifika 100 mwambie Mungu.
Utashangaa. Wakati mwingine hata sisi wenye watoto, unaona kuna kijana yuko vizuri, Huyu kijana tabia yake nzuri, anafanya ibada, mbona yuko vizuri? Mwambie Mungu amuoe binti yako. Yaani inawezekana tu. Yaani inawezekana tu. Yaani inawezekana. Lakini leo tumeacha mambo haya. Unatumia akili yako, kila kitu unatumia akili yako. Ndio mnaenda kwa waganga wanawaosha dawa hivi na hivi, uongo uongo mwingi. Wengine wanamume mnaacha wake zenu wanaenda kwa waganga. Wewe unamwachia mke wako mganga, wako wawili ndani ba. Hawana dini wale. Chochote kinaweza kufanyika huko, tutamlaumu mwanamke. Kumbe unatakiwa ukae tu wewe, nyinyi na kina mama pia mnapenda sana kuwatafuta waganga. Hasa nyinyi ndio zaidi, bora sisi wanamume. Wanaume wachache anaenda kwa mganga mke wake ampende eti. Wachache sana, lakini mwanamke kwenda kwa mganga ili mwanaume ampende, ndio kazi yao. Allah awaongoze sana, hasa wana darasa, sema amina. Soma sura Ikhlas mara 1000. Kila ukifika 100 mwambie Mungu unachokitaka. Sawa? Haya. Namalizia nyingine, anasema kwa mtu ambaye ana jambo kubwa sana kwenye jamii, kama unadai madai yako haupewi au haulipwi au umedhulumiwa au umesingiziwa kesi, ziko kesi za kusingiziwa, uongo uongo, au umekopesha watu na hawataki kulipa, si ndio? Anasema soma sura Ikhlas mara 66 usiku wa kuamkia Ijumaa. Usiku wa kuamkia Ijumaa ina maana Alhamis, si ndio? Ukimaliza kuisoma mara 66, soma jina la Allah mara 5931. Sikuli huwa Allahu, si ndio? Unachukua hiyo Allahu, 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 Allahu mara 5931. Umenipata hapo? Lakini unasoma mara 66, sawa? Kwa ukiwa na tasbihi ni vifundo viwili, si ndio? Soma hii, taja Allah mara 5900 na mara 5931. Wallahi utashangaa heshima kubwa utaipata popote pale. Nyinyi mnafanya kazi kwenye mataasisi haya, ukitaka watu wa kuheshimu, dumu na mambo haya. Jina la Allah lina utukufu mkubwa, lina faida kubwa. Tukipata muda pia tutasoma iye Allahu, Allahu, Allah. Hiyo sasa, hiyo na wapo tunawaibia hiyo, haikuwa kwenye hii, sawa? Kuna genge fulani unaona linakusumbua mtaani. Yaani kuna watu, kuna kagenge genge huwa kanakaa sehemu, lakini hawa vibaka hawa wanatupigia kelele, hawa wanasema maneno ya aibu hapa hawa. Usihangaike nao, sawa? Taja jina la Allah mara 1000 tu. Tia nia, kila ukifika 100 mwambie Mungu awahamishe hawa watu, awatoe hapo, utashangaa. Utashangaa, hawatarudi tena na wataondoka. Kijua umekivunja. Mnahangaika wewe, mnawaona tu. Kwa hiyo nadhani nimeleta haya faida ya maneno haya Surat Ikhlas ili kusudi tuweke kwenye matendo, tuseme inshallah. Jilazimishe sana kusoma dua. Ndio maana nisema muyaandike. Ili pale utakapoona unakwama basi itumie Ikhlas, sawa? Soma Surat Ikhlas na kwa yakini kabisa, lakini uzingatie dua. Wewe mama wa Kiislamu, wewe katika stara. Wale mnapaka paka marangi kwenye vidole, yale mambo ya kishetani yale, achana nayo. Lakini wewe mtu wa ibada, alafu mwambie Allah. Ukifanya mara moja ikishindikana, haijaendelea, fanya tena mara pili, fanya tena mara tatu, fanya tena mara, hata ndani ya siku 7 jambo lako moja hilo, hebu liwekee nia siku 7, Allah hawezi kukuacha. Tuseme inshallah. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi kabisa tukomee hapo, na hii iwe ni shahada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.